Siku ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1925 katika kijiji cha Kivure kilichoko wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani alizaliwa Mtanzania ambaye kutokana na mtiririko wa maisha yake tunaweza kusema kwamba huyu ndiye Mtanzania mwenye bahati kuliko Watanzania wote. Ni maisha ya Rais mstaafu Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mzee huyu amegubikwa na maisha yenye matukio ya bahati na mafanikio hata katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonyesha dhahiri kwamba fursa hizo hazikupaswa kuwa za kwake. Mimi ni Rafael Mtui na hii ni RGS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Hebu jaribu kufikiri, Mzee Mwinyi anasema mwenyewe kwamba hajawahi kabisa kukopa katika maisha yake yote. Labda ni kutokana na jina Nzasa, jina ambalo Mwinyi alirithishwa na baba yake mzazi, ambapo wananzengo walikuwa wakimuita pale kijijini Kivure kutokana na mzee huyo kuonekana ana maisha ya kutopungukiwa na kitu. Mwinyi aliitwa jina Nzasa, jina ambalo lilimaanisha ardhi yenye maji maji yasiyokauka daima. Akiwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 4, Mwinyi alihamia Zanzibar na huko alianza masomo yake. Bahati yake kwenye masomo ilianza kuonekana dhahiri pale ambapo yeye na mwenzake mmoja tu ndo alipata nafasi ya kuchaguliwa kwenda shule ya upili, shule ambayo iliitwa Dole. Mwaka 1942 bahati ikaja tena pale alipopata nafasi ya kusomea ualimu katika shule hiyo hiyo ya Dole. Tukumbuke kwamba katika kipindi hicho ualimu ulikuwa ndio kazi inayoheshimika zaidi kuliko zote katika jamii. Sio siku hizi kila mtoto anaamini kwamba urubani ndio kazi bora kuliko zote. Muda mfupi tena baadaye bahati ikaja tena. Safari hii ilikuwa ni bahati ya kwenda kusoma Ulaya, ambapo mwaka 1954 Mwinyi alienda kusomea ualimu pale Uingereza katika chuo kikuu cha Durham, ambapo alisoma hadi mwaka 1956. Mwaka 1961 serikali ikampeleka tena Uingereza kwenda kupiga matirio, na mwaka uliofuata akarudi Zanzibar, ambapo aliporudi aliteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha ualimu. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar, bahati kwa Ali Hassan ikaanza kung'aa mapema kwa mapana yake, ambapo Mwinyi alianza kupata nafasi za kazi serikalini, tena katika vyeo vikubwa. Ilikuwa hivi, mwaka 1964 Ali Hassan aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu. Miaka 6 baadaye, yaani mwaka 1970, Ali Hassan alianza kunusa bahati ya Ikulu. Siku moja tu ghafla akiwa nyumbani alipigiwa simu akitakiwa kwenda Ikulu ya Zanzibar, na haraka gari la polisi lilimfuata kumchukua. Ali Hassan alikataa kupanda gari ya polisi akisema kwamba yeye sio mhalifu, hivyo akalazimisha kwenda mwenyewe kivyake. Unaambiwa hapo barabarani ilikuwa ni mshike mshike wa kutosha hadi alipofika Ikulu. Alikutana na rais wa Zanzibar kipindi cha Mzee Karume, ambapo Karume alimwambia kwamba Nyerere anataka majina mawili ili ateue waziri na jina lake ni mojawapo, hivyo asikilize taarifa ya habari kama jina lake litakuwa limepita. Bahati kamvuta, jina lake likapita, akachaguliwa kuwa waziri. Ujue ni jinsi gani ambavyo bahati yake ilikuwa ina nguvu. Ali Hassan alipoteuliwa kuwa waziri hakuambiwa ni wizara gani hasa, wala hakuambiwa majukumu yake hasa ni yapi. Kwa hivyo akaendelea kupeta kama waziri hadi mwaka 1972 alipoteuliwa kuwa waziri wa afya. Akawa waziri wa afya hadi mwaka 1975. Mwaka 1975 katika nchi hii kulikuwa na uchaguzi mkuu, lakini Ali Hassan Mwinyi hakugombea nafasi yoyote. Lakini licha ya kwamba hakugombea nafasi yoyote katika uchaguzi huo mkuu, bahati haikumwacha, maana baada tu ya uchaguzi Rais Nyerere alimteua kuwa mbunge na moja kwa moja akamteua kuwa waziri wa mambo ya ndani, na kama tujuavyo ni kwamba hii ni moja ya wizara nyeti kabisa. Ali Hassan alihudumu katika nafasi hiyo ya uwaziri wa mambo ya ndani hadi alipojiuzulu mwaka 1977. Sasa hapa ndio penyewe. Kwa nini alijiuzulu? Ni nini hasa kilitokea? Je, alishinikizwa na Mwalimu Nyerere?
Ilikuwa hivi, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi hakushinikizwa, bali alionyesha uungwana na ukomavu mkubwa sana wa uongozi na uwajibikaji. Lakini ni nini kilitokea? Hebu nikueleze kwa makini. Ilikuwa hivi, miaka 1975 hadi 1977 kulitokea mauaji katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Wananchi walikuwa wakiuana wakituhumiana uchawi. Hata katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tatizo hilo katika mikoa hiyo, wananchi wakiua vikongwe wakiwatuhumu kwamba ni wachawi. Sasa katika kipindi hicho polisi walianza operesheni kali ili kudhibiti mauaji yale. Lakini kukaibuka jambo baya zaidi. Polisi waliua raia ovyo. Kila waliyehisi kwamba ni muhusika walimtesa kikatili na kumuua. Wengine hawakuuawa, lakini waliachiwa ulemavu wa kudumu. Vitendo hivi vya kikatili vya polisi vilikithiri sana, ikawa ni mauaji tena juu ya mauaji. Ili ujue hali ilivyokuwa mbaya, watu walienda mbali, wakawaza mbali, wakaona kwamba polisi kufanya vitendo vya namna ile lilikuwa ni tatizo la katiba ya nchi. Ilionekana kwamba polisi hawana mipaka ya utendaji, wako huru kufanya chochote, kuwaumiza wananchi, kuwaua wananchi na wasiambiwe lolote. Ilikuwa serious mpaka serikali ikaanza mchakato wa katiba mpya na ukafanyika, na ulitupa katiba ambayo ndiyo tunayoitumia leo, katiba hii tunayosema ni katiba ya mwaka 1977. Sasa basi, Waziri Mwinyi alipoona vitendo vya polisi walivyofanya, alijiona hafai kuwa waziri. Akaona awajibike, kitu ambacho ni kigumu sana kwa viongozi wengi hasa wa Kiafrika. Kitu pekee sana ni jinsi ambavyo Mheshimiwa Mwinyi alivyojiuzulu. Alimwandikia barua Rais Nyerere, barua iliyojaa maneno ya busara na unyenyekevu wa hali ya juu. Kwa kiongozi mwingine msakatonge, angeandika barua iliyojaa maneno ya mkosaji. Mfano angeandika, sitaki tena lawama, fanyeni kazi yenu. Hebu nikusomee barua hii uone hekima za Ali Hassan Mwinyi. Hii ndio barua ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi aliyomwandikia Mwalimu Nyerere akiomba ajiuzulu, na hapa ninainukuu. Hivi karibuni, kiasi cha miaka miwili iliyopita, palizuka vikundi fulani vya mauaji katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Idadi kubwa ya wananchi wakiuliwa ovyo kila mwezi kwa visingizio vya uchawi na vinginevyo. Serikali ililazimika kuyamaliza maovu hayo kwa nia njema ya kuzuia hali hiyo isiendelee na pia kuwajua wahalifu hao ili wakamatwe na wafikishwe mahakamani. Katika kutekeleza nia nzuri ya serikali, vyombo vinavyohusika na utekelezaji, polisi ikiwemo, vilivuka mipaka ya wajibu wao na vikajipa madaraka ya kuongelea katika vitendo viovu vya kishenzi, kinyama na kikatili. Hata baadhi ya watu waliokamatwa kwa kushukiwa tu kwamba wanahusika wakafa na wengine wakapata vilema vya kudumu. Polisi ni chombo cha kulinda amani, mali na maisha ya watu wake, si chombo cha kuwaua. Pia polisi ni chombo cha kuhifadhi na kudumisha usalama na haki, si chombo cha kudhulumu, kuonea na kuwatesa makusudi wananchi wale wale wanaokigharamia kukiweka. Kwa bahati mbaya, maovu kama haya ndiyo hasa yaliyotendwa na vyombo vya serikali huko Mwanza na Shinyanga. Kijinai, mimi binafsi nisingehusika, kwani sikushiriki wala sikushauri, sikuagiza wala kuelekeza kwamba mambo yafanywe kama hivyo yalivyofanywa. Kwa kweli hata mimi nilifichwa, kwani niliarifiwa baada ya tume yako kuteuliwa. Hata hivyo, kisiasa nakiri kuwa nahusika. Siwezi kukwepa kwa sababu dhamana yangu ya uwaziri inaambatana na wajibu unaonitaka nijue yanayotendeka wizarani na pia niweze kudhibiti na kuhakikisha mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Msahafu natuhusia kwa kusema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Kisiasa mzigo huu ni wangu na nakubali kuubeba, kwani hakuna mwingine wa kuubeba. Kwa hiyo, mwalimu, na kuomba mambo matatu. Kwanza, naomba radhi mimi nafsi yangu na naomba radhi kwa niaba ya askari wema popote walipo. Pili, naomba vile vile uelewe sehemu yangu katika kosa hili.
Tatu, kwa fedheha hili naomba unikubalie kujiuzulu.
Nyerere aliipokea barua ile na akakubali kujiuzulu kwake.
Baada ya kuachia uwaziri, bahati kamvuta hadi Misri alipoenda kuwa balozi hadi mwaka 1981. Baada ya hapo, bahati kamvuta tena kwenye uwaziri na sasa akapewa ile wizara tamu, Wizara ya Maliasili na Utalii. Bahati bado haikumwacha, alipewa tena nafasi ya uwaziri wa nchi, ofisi ya rais. Akiwa katika nafasi hii, kuna kitu cha kihistoria tena kilitokea. Ilikuwa hivi, kipindi hiki alikuwa akiishi nyumba za serikali maeneo ya Oyster Bay, ambapo alikuwa akiendelea kujenga nyumba yake mdogo mdogo pale Mikocheni. Alipokuwa akinunua vifaa vya kujenga nyumba yake, alikuwa akivileta na kuvitunza katika eneo hilo la nyumba ya serikali. Wakati akiwa katika nyumba hii, kulitokea mabadiliko ya mawaziri. Mwinyi akatolewa kwenye uwaziri, hivyo nyumba hii akapangiwa waziri mwingine. Huyo waziri mpya aliyechaguliwa alikuja pale Oyster Bay anakoishi Mwinyi na kumtaka aondoke mida ile ile na kumwambia Mwinyi aondoke zake arudi kwao Zanzibar. Mwinyi hakutaka ugomvi, ilibidi aondoke tu na kulazimika kuacha yale matirio ya ujenzi. Kwa hivyo waziri yule akayachukua na kuyafanya yake, wala Mwinyi hakumdai. Huko baadaye Mwinyi alipokuja kuwa rais, huyu waziri alikuwa na wasiwasi sana, ila Mwinyi akaonyesha ukomavu, hakumfanyia kitu chochote kibaya, na zaidi sana akamteua tena kuwa waziri. Hebu tuongelee urais wa Zanzibar. Huyu mzee kusema kweli ana bahati sana. Alipotenguliwa uwaziri, unaweza kudhani bahati ilikauka. Kumbe bahati ilikuwa imechoka kuona Mwinyi ni waziri na sasa inamvuta kuunusa urais. Ali Hassan Mwinyi hakuwahi kabisa kutegemea kuwa rais wa Zanzibar. Hakuwahi kuwaza wala kuutaka. Lakini Januari mwaka 1982, akiwa hata sio mjumbe wa kamati kuu, alikuwa tu ni mjumbe wa NEC, alialikwa kikao cha CCM pale Dodoma. Kikao chenyewe kilikuwa kigumu sana kutokana na makundi ndani ya chama yaliyokuwa yanachukiana sana. Kulikuwa na ubishi, kulikuwa na mivutano mikali sana isiyokoma. Mwinyi hakuwa kwenye kundi lolote. Rais wa Zanzibar wakati huo Mheshimiwa Jumbe, na yeye alishambuliwa na makundi hayo hadi akaamua kujiuzulu. Sasa swali likaja, ni nani wa kuchukua nafasi yake? Ni nani atakuwa rais wa Zanzibar? Wakati huu Mwinyi alikuwa sio kinara kwenye haya makundi na hakuwa kwenye kundi lolote. Hata hapo tu kwenye kikao hakuwa amepata mahali pazuri pa kulala. Ilibidi wakati kikao kikiendelea awe analala kwenye mabweni ya wanafunzi wa CBE pale Dodoma. Kikao kilichukua siku 7. Wakati huu Nyerere alikuwa akikuna kichwa akiwaza ni nani atakuwa rais wa Zanzibar, na hapa ndipo alimhitaji sana swahiba wake ambaye alikuwa akipenda sana kusikiliza maoni yake. Swahiba huyo aliitwa Sheikh Thabit Kombo. Ila shida ikaja kwamba Sheikh Thabit Kombo alikuwa anaumwa na alikuwa hospitali ya KCMC Moshi. Nyerere akaona isiwe tabu, akatuma ndege kwenda kumbeba Sheikh Kombo aje Dodoma amuulize nani awe rais wa Zanzibar. Kombo alipoletwa Dodoma, Nyerere kumuuliza tu swali hilo, haraka Kombo akasema anayepaswa kuwa rais wa Zanzibar ni ndugu Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi aliduaa sana, na huko baadaye alikuja kupata za ndani, kumbe kina Nyerere walishawahi kufikiria Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar. Alipopewa urais wa Zanzibar, alikumbuka sana lile jina la Nzasa. Swali linabaki, huyu Nzasa ameshapata bahati ya urais, ni bahati gani tena imebaki zaidi ya hiyo? Hebu tuende mbele hadi miaka mitatu baadaye, mwaka 1985. Mwaka huu Rais Nyerere alikuwa hataki tena kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali likaja, ni nani mwenye ubavu wa kuweza kumrithi baba wa taifa, jabali la Afrika, jina zito lililopendwa, Julius Kambarage Nyerere? Ukaanza mchakato kabambe wa kumsaka mrithi wa Mwalimu Nyerere. Baada ya hatua kadhaa muhimu, Nyerere alitakiwa kupendekeza watu watatu kisha wajadiliwe kama kuna mtu anayefaa katika hao. Mpaka hapa Mwinyi hakuwa na wazo kabisa la kuwa rais wa Tanzania. Majina yale yakaletwa mbele ya wazee wa Zanzibar, Nyerere awasikie. Jina la kwanza likawa ni la mzee mmoja kutoka Zanzibar. Lilipotajwa tu, unaambiwa watu walimshambulia vikali, wakampa tuhuma kibao hata kama hazikuwa na ushahidi. Ikabidi jina la huyo mzee liondolewe.
Likaja jina la pili, Rashid Mfaume Kawawa. Kabla mjadala wa kwanza kumjadili haujaanza, Mfaume akaogopa. Vijana kimtaa wanasema akaingiza baridi au akaingiza upepo, akaomba jina lake litolewe. Jina lake likatolewa. Sasa likabaki jina moja. Jina hilo ni nani? Jina hilo lilikuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Unaambiwa watu wakamwaga masifa kibao kwa Mwinyi, na hapo hapo Nyerere akasema basi hakuna haja ya kutafuta jina lingine. Jina la Mwinyi likapelekwa kwenye uchaguzi mkuu mwaka 1985 na wananchi wakampigia kura ya ndio 90%. Hapa unaona bahati haikuridhika na urais wa Zanzibar, hivyo ikamleta kwenye urais wa Tanzania, akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo ikabidi ajiuzulu urais wa Zanzibar. Mwinyi akawa rais wa Tanzania hivi hivi. Wakati akiwa rais wa Tanzania, kuna wakati alivunja baraza lote la mawaziri baada ya kuwepo minong'ono mingi kwamba baraza lilikuwa dhaifu katika utendaji. Aliwaita mawaziri wote na kuwaamuru waandike barua za kujiuzulu. Waziri mkuu wakati huo, Jaji Joseph Sinde Warioba, alisimama na kumuuliza, na mimi? Rais Mwinyi akasema, hata wewe, kwa kuwa katiba yetu inasema wewe pia ni waziri. Tukiacha hayo, bahati hapo inaishia wapi baada ya urais wa Tanzania?
Bahati imetaka mtoto wa Mwinyi awe rais. Ndiyo, mtoto wa Mwinyi ni rais wa 8 wa Zanzibar tangu tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mtoto huyu anaitwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1966. Safari ya Hussein kwenye siasa ilianza alipopata ubunge wa Mkuranga mwaka 2000 hadi 2005, ambapo kipindi hicho Rais Mkapa alimpa nafasi ya unaibu waziri katika Wizara ya Afya. Kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2020 alikuwa mbunge wa jimbo la Kwahani, ambapo mwaka 2006 hadi 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi kwa masuala ya muungano. Mwaka 2012 hadi mwaka 2014 aliteuliwa kuwa waziri wa afya na ustawi wa jamii. Kwa kipindi cha miaka 4, yaani kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2020 alikuwa waziri wa ulinzi, ambapo kutokea hapa akawa rais wa Zanzibar. Bado bahati haijaishia hapo. Mzee Mwinyi ndiye kiongozi wa ngazi za juu hapa nchini aliyepewa kuishi umri mkubwa kuliko viongozi wote. Mpaka mwaka 2023 mwezi wa 5, Mzee Mwinyi amefikisha umri wa miaka 98 na anaweza kutembea bila fimbo.